Akitokea mchezaji mwingine atakayekuwa na kiwango bora zaidi ya Mpanzu, mimi nakupa milioni 10 pale Simba.
Akitokea
Akitokea msimu huu. Kwa sababu gani? Simba ni ya mwaka jana, na ile Simba ikikutana na refa aliyonyoka Tutoboi. Shida ya Simba ni Mo. Mo anasajili wachezaji wa bei rahisi sana brother.
tena jamani,
Wewe Simba, wachezaji wa bei rahisi wale.
bwana Simba kawaletea soa pale.
Soa kama tumepewa baba.
Mtazamaji, nipo na MCHOME hapa, shabiki wa Simba. Tunazungumza baada ya dabi ya Kariakoo, lakini siku ya Jumamosi wana mchezo mwingine dhidi ya Gaborone pale Botswana. Je, nini ambacho anakwenda kufanya baada ya kupokea kipigo dhidi ya mtani? Lakini swali kubwa mitandaoni mingi sana, watu wanajiuliza aina la goli ambalo amefungwa. Wengi wakasema kuna faulo, wengi wao wakitafsiri kuna offside. Nikasema hapana, jicho la MCHOME kwa upolepole liliona nini?
Mwanangu kwanza mi wananiita Mr. VAR, MCHOME Mapovu, shabiki la Simba mwenye akili.
Kumbe na VAR ipo kichwani.
Unajua mpira kama utaacha ushabiki ukasema usome, unajua mpira ni tofauti na michezo mingine, inabidi usome ujue. Sasa nilichogundua mashabiki wengi wa Simba elimu ni ndogo, hawasomi, wanakurupuka. Kuna tofauti ya offside kuzidi, yani mchezaji na mchezaji kuwa mbele. Yani kuna offside na kuna mchezaji kuwa mbele. Katika mpira hivi vitu vina maana mbili tofauti. Sio, unanielewa? Offside ni kitendo cha mchezaji kupokea mpira akiwa mbele, si ndio, ya goli la mpinzani.
Ndio.
Yani yule mlinzi wa mwisho au mtu anayemzuia wa mwisho, yeye anakuwa mbele yake. Akipokea mpira akiwa mbele, ile ni offside.
Offside.
Sio, unaelewa? Akipokea mpira akiwa mbele,
Akiwa mbele. Maanake anaucheza ule mpira.
offside.
Ndio.
Lakini ukiangalia ile goli tulilofungwa, Pacome alikuwa mbele. Kuwa mbele ni nini? Ni kitendo cha kuwepo eneo la offside bila kushiriki chochote.
Chochote.
Yaani mpira umekuja umesimama zako, mpira umepita.
Kwa pale Pacome anaweza kunywa hata juice.
Pacome pale alipokuwa alikuwa mbele, na kuwa mbele kwenye timu ya mpinzani wako sio kosa. Tunaona hata kwenye faulo refa anaendaga anaonyesha kwamba hapa mlipojipanga mnaona mstari huu, mpira ukianzishwa ni offside. Umekubali fresh, anakuacha. Sasa wale wachezaji waga wanarudi ndani afu wanatoka tena.
Ndio.
Umeona? Sasa kwa ile goli tunapigwa, Pacome alikuwa kweli yuko mbele.
Hakuwa offside.
Ingetafsirika ni offside kama Pacome ile pasi inatoka kwa Dube inaenda kwake. Lakini mpira amepiga Dube karibondi kwenda kwa Maxi. Pacome akaendelea kuwa mbele. Max anaenda kupiga, Pacome akarudi ndani. Goalkeeper amecheza ile ni obstruction, ni rebound.
Ni rebound.
Pacome licha ya rebound, Pacome mpira umemkuta yuko katikati. Rushine De Reuck iko huku, Kapombe iko huku, yaani yeye yuko ndani, kachagua sehemu ya kupiga kapiga. Kosa lake liko wapi?
Kufunga.
Kufunga. Kwa hiyo nilichogundua washabiki wengi hawajui mpira, wanakurupuka. Kilichonihuzunisha zaidi hadi Murtaza Mangungu.
Kasema tuwaulize TFF.
Murtaza Mangungu kwa kweli yule mwenyekiti kwangu mimi tokea ile dabi nimemtoa, hanifai kuwa mwenyekiti wangu
Kwa hiyo kwa upande wako kama MCHOME Mapovu, Mangungu hakufai kuwa mwenyekiti wa timu yenu.
kabisa, kwa sababu unakuwa na mwenyekiti ambaye yani mwenyekiti kivuli, yani yupo kama hayupo, yupo kwa ajili ya yani sijui Mangungu anafanya kazi ya nani. Kwa sababu gani? Mangungu unatoka unasema tulikubaliana waamuzi watoke nje, tulikubaliana.
Kubaliana.
Ina maana Simba, Yanga, TFF, bodi ya ligi sijui walikubaliana na nani. Refa ametangazwa siku moja kabla ya mchezo, si siku mbili ya Arajiga. Kanuni inamtaka refa atangazwe mapema. Kama kuna kipingamizi watu watoe. Na dunia sasa hivi email inatumwa kwa dakika 5.
Shafika mapema tu.
Unaandika kule barua TFF, una post kwenye peji ya Simba, jamani mchezo fulani hatushiriki kwa sababu tulikubaliana waamuzi watoke nje. Unaleta timu uwanjani unafungwa, afu unatoka oh tulikubaliana. Sasa tunakuonaje? Yaani sisi mashabiki wa Simba, Murtaza Mangungu tukueleweje yani wewe? Sisi tunaelewana ndugu yangu.
Na mimi nakuelewa.
Kwa hiyo Murtaza Mangungu kwa kweli mimi kwangu naona ni kiongozi ambaye hana maamuzi. Kwa hiyo kwa kweli Hafai kuipigania nembo ya Simba, sio mpambanaji. Wewe inawezekana unakuja kutuambia hayo mambo. Arajiga, ngoja nikwambie kitu kizuri ndugu yangu mwandishi. Katika mechi ambazo Arajiga katufanyia favor ni mechi ya tarehe 16.
Kumbe pale kuna maeneo ambayo mmebebwa kama Simba, mmepewa mbeleko.
Brother, hadi watu wa Yanga, mimi sikuenda uwanjani. Walikuwa wanasema da MCHOME, hata kama ni mbeleko sio hiyo. Hii too much. Yaani Arajiga kuna maamuzi alikuwa anayaamua, anasema Arajiga hapa kwa level yake hapa kafanya kusudi. Alafu unatoka unaanza kumlaumu. Inamuuma. Wazani pale angekuja refa wa kimataifa ingekuwaje? Kagoma umeme yule. Kuna moja Balakonte, unanielewa vizuri? Alimkumbatia. Dumbia. Kalala naye hadi chini. Refa hajampa. Kamwacha. Sisi tunaelewa. Kwa hiyo ni aina ya refa ambaye yuko favor. Kuna mchezaji mmoja wa Simba alidundisha mpira.
Ya, ile niliona na nikasema mbona mwamuzi hajampa kadi, lakini hakumuona. Ndio, kuna mchezaji wa Simba sahihi.
Nahisi ni kama sio Nabi Kamara
Ya, ni Kamara.
alikuwa na alikuwa tayari ana yellow card.
Ndio alidundisha mpira lakini alikuwa amempa mgongo mwalimu. Nani
Kayoko aliona kipindi jamaa anadundisha mpira, Kayoko aliona na akamwambia amedundisha mpira, lakini kwa sababu yule mchezaji alikuwa na yellow card akameza. Shedra Kiboka alidundisha mpira akapewa yellow.
alionekana
Yule Nabi Kamara alidundisha mpira pale, kuna marefa zaidi ya 6 walikuwepo hawajamuona. Kayoko aliona na akatoa maelezo, amedundisha mpira, Arajiga akaacha. We leo unatoka unamlaumu Arajiga. Haya, angempiga yule Nabi Kamara umeme ingekuwaje?
nje. Nje ingeendelea kujiumiza.
Kwa ina maana anayemlaumu Arajiga anamuonea.
Sawa, matukio yote tumeyaona uwanjani. Ipi dawa ya timu yenu kwenda kumpasua Yanga? Maana sasa ni mara ya sita, ni kama mwembe wa uani. Anapiga vile ambavyo anajisikia Yanga juu ya timu yenu ya Simba.
Yaani dawa ya kumfunga Yanga ni kuwaomba tu msamaha. Tuwaombe samahani jamani wananchi, tumuombe mwenyekiti wa vilabu Afrika, yule ni kiongozi wetu Engineer Hersi. Bana tusaidieni angalau hii mechi turudishe umoja, turudishe nguvu moja. Otherwise tumtoe Mo. Shida ya Simba ni Mo. Mo anasajili wachezaji wa bei rahisi sana brother.
Tena jamani.
Wewe Simba, wewe Simba wachezaji wa bei rahisi wale.
Bwana Simba kawaletea Soa pale.
Soa tumepewa baba. Soa yule tumepewa.
Mbona anasema mkataba wa kisirisiri?
Mkataba wa kisirisiri gani Singida hawajapata hela? Soa yule tumepewa bure. Mimi kitu cha kuhakikishia Mo yule mjanja. Mo anatufelisha sana Simba. Yaani Mo yupo Mangungu pale, lakini Mo anaifanya Simba anachojisikia. Mo anaweka viongozi ambao wanafokewa na mashabiki. Mwanangu nimeiona yani imeniuma, yani shabiki unapataje power ya kwenda kumfokea mjumbe wa bodi ya wakurugenzi?
Umeiona ile kumbe ya mzee Azim. Anafokewa kweli kweli. Mzee Azim.
Brother, so mzee yule ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, na hadi mjumbe wa bodi ya wakurugenzi anafokewa. Security wa Simba wako wapi?
Alafu kumbuka na tajiri pia.
Tajiri pia. Mwenyekiti wa zamani wa Simba anafokewa vile. Mzee Azimu ukiongea utatuona wabaya.
Oh,
Serious.
mzee akafanya kama hivi pale Azim.
Kama anaongea na simu, maskini ya Mungu huyo akaondoka.
Mchome yule mzee anapotea huyo.
Aibu. Security wa Simba mko wapi? Kazi yenu nyie ni nini? Mzee pale angedhurika. Watu wana hasira pale. Watu wamefungwa. Mngewaambia nini wa Tanzania? Yanga, yani Yanga wako serious na viongozi wao.
Wale watu wakali.
Yanga, yani sio niseme nani ana ulinzi pale. Kila staff area pale ana ulinzi. Akitoka na mabodyguard wawili watatu, wawili watatu. Ahmed Ally anaingia Simba Day na mabodyguard karibia 20. Wanamlinda, si ndio? Mbona mzee Azim Dewji apewe ulinzi? Ahmed Ally.
Tuendelee.
Iangalia kama iko on.
Hiyo iko ni
Ahmed Ally ametoka pale kwenye siku ya dabi. Ana security analindwa.
wa kutosha.
Hukumuona pale Ahmed Ally amelindwa?
Nilimuona.
Komando komando.
Sasa amelindwa na security. Kwa kati ya Ahmed Ally na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi nani mkubwa?
Mjumbe.
Kwa nini mjumbe apewe ulinzi anapewa ulinzi wa Ahmed Ally? Imeniuma. Imeniuma.
Kiongozi wako anadhalilika.
Azim Dewji anadhalilishwa. Usiongei chochote, usiongei chochote. Kweli?
Hii ndio Simba yenu?
Hii ndio Simba ina viongozi wa aina hiyo. Alafu wasema unaenda kumfunga Yanga hau?
Tutegemee kuona kwa vipigo hivi labda ukaamua kubadilisha uelekeo na ukahamia Dar es Salaam Young Africa.
Mimi kwanza mimi Yanga ni familia yangu. Yanga ni ndugu zangu. Yanga ni wanangu. Yanga ni washikaji zangu. Mimi na uwezo wa kuvaa jezi ya Simba, kubaki Simba, nikaenda Yanga nikapata burudani without problem. Na isiwi shida. Sio, unanielewa?
Ndio.
Kawaida tu. Kwa mimi Yanga hata sihitaji kubadilisha jezi au kuhama timu ndo niende kupata burudani ya mpira wao.
Kwa unaweza siku moja wapo tukamtambua MCHOME kama shabiki wa Yanga. Itafika siku.
Hapana. Hiyo siku haiwezi kutokea.
Wewe ni Simba damu, wewe na Simba hata ifanyaje.
Yaani mimi Simba nitabaki kuwa Simba, maumivu yakinizidi tena kuangalia mpira wa Yanga, nitarudi na furaha, maisha yataenda.
Ila ukweli ambao unapaswa useme ndani ya Simba hutoacha kusema.
Nitasema Simba ni mbovu leo, nitasema Simba ni mbovu kesho, yaani mimi nitajitahidi na kiukweli foundation ya team, foundation strong team inaanzia kwenye uongozi.
Sawa. Mchezo ukamalizika wa Yanga na Simba. Mchezaji gani ambao mmemsajili amekuvutia, unaona kabisa kuna kitu anakiongeza kwenye timu yenu?
Mchezaji aliyenivutia hajasajiliwa na Simba.
Eh? Yaani mchezaji alikuvutia hajasajiliwa na Simba?
Ni mchezaji wa mkopo Roshin the Rock, si Roshin the Rock. Hajasajiliwa yule, amekopwa.
Jana nilikuwa nazungumza na Mandala akasema kwamba jamaa wanataka mchezaji wao.
Yule ni wa kwao. Sasa akimtaka utawapangia Mamelodi, ni wa kwao.
Mamelodi. Yaani ile chuma kwa mkopo.
Angalia afu Maema wamemwachia anenda. Wajanja wale.
Hivi uliona ile heda ya Maema?
Akacheza dia.
Eh?
Yaani wale wanajua lakini wanachokifanya, kwa sababu mimi nikajiuliza kwa nini huyu The Rock ametupa kwa mkopo afu amemwachia Fisabili la. Nikagundua kwamba huyu The Rock ana kitu huyu, na umeona alichokifanya.
Hatari.
Kaua mashambulizi mengi, kaokoa magoli mengi, afu end of the day unaambiwa The Rock ni mchezaji wa mkopo.
Sawa, hiyo kwa upande wa Simba. Vipi kwa upande wa Kuala Lumpur Malaysia, Dar es Salaam Young African? Starboy wako ambao umemuona siku hiyo akasema hapa Yanga wametisha.
Mwanangu aliyecheza vizuri siku ile Djigui Diarra. Djigui Diarra, tukiacha unafiki, licha ya Pacome kuwa man of the match, lakini Diarra alifanya kazi. Diarra alifanya kazi. Diarra alipiga game. Brother, tukiacha ushabiki, Diarra alicheza ile mechi.
Kwa mantikio mbali na mechi ile, hapo una Pimpin Kamara, hapo una Djigui Diarra, wewe ndio MCHOME unaondoka na nani?
Kwanza mwandishi, usisababishe tugombane hapa. Nimekwambia tutagombana. Tutagombana. Acha kufanisha Diarra na vitu vya ovyo.
Eh? Pimpin Kamara
We Diarra mtu. Ile michongo aliyokuwa siku ile Musa Pinpin Kamara unaokota goli 3 pale. We Diarra unamchukuliaje? Diarra kaokoa head, yani face to face hivi.
mara mbili.
Kibudi mara mbili. Diarra anatanua mbavu zinatanuka shekhe. Diarra golikipa kiongozi. Diarra anajua kudaka. Simchukulie, usifanyishe Diarra na vitu vya ovyo bwana.
Mimi nataka vibe la Mohamed Hussein Tshabalala baada ya kuchukua ile ngao ya jamii, kama alikuwa na hasira nayo sana.
Alilimisi. Unajua Tshabalala amelia sana kwenye game za Simba eh? Kalia sana, kateseka sana, kaumizwa sana. Kwa hiyo kaona si shida, ngoja nikatafute burudani sehemu ya pili. Na alifurahi kutoka moyoni kwa sababu watu walimdhihaki. Wewe vuta picha kama angebaki Simba na sasa nilikuwa miongoni mwa watu wanaolialia na matusi juu. Sasa angalia tofauti. Kule Yanga anapambwa na mapambio anasifiwa, huku Simba alikuwa anatukanwa. Hata kama ungekuwa na ungefurahi. Kafurahi sana Tshabalala. Angebaki Simba. Unajua kwa umri wa Tshabalala alipofikia ana misimu kama mitatu au minne ya kucheza.
Kwa misimu minne ya Shabalala angebaki Simba asingebeba kombe. Kwa amefanya uchaguzi sahihi kwenda Yanga, msimu wa kwanza akaenda kabeba, na msimu huu atabeba sana makombe.
Kwa mantiki yote timu yenu haitaambua chochote msimu huu.
Ndani ya misimu minne, acha msimu huu, misimu minne.
Unakwambia Simba anabeba mimba.
Hali mbaya kaka ile timu. Unajua Ahmed Ally mimi ndo nihamie wapi ndo timu yangu?
Sasa hali mbaya si uhame. Hata Azam
Sitaki, mimi nataka nibaki hapa hapa.
kuna Singida Black Stars.
Siami, mtanipiga mpaka mniue, mimi Simba siami. Ahmed Ally anatoka atuambia, oh, timu imecheza vizuri. Lile ni tamasha. Kombe liko uwanjani tuambia timu imecheza vizuri. Finali ni mechi za kimkakati.
Shinda mambo ya mazuri.
Yaani wewe piga mwingi. Tumeangalia nusu finali ya Inter Milan na Barcelona. Barcelona kaupiga mwingi, nitaifanya shambulizi goli. Wewe unapiga pasi zako, unacheza mpira vitali, nini, watu wakishika mpira goli. Matokeo ya mwisho nani katolewa? Si Barcelona katoka. Kucheza mpira vizuri sio kipaumbele cha kwenye mechi kubwa ambazo zinahitaji matokeo.
Sawa.
Unahitaji kombe, unataka ucheze mpira mzuri.
Kombe ndo muhimu.
Sasa umecheza mpira mzuri, umepigwa chuma kimoja tu, wamekaa nyuma, wamezuia, shughuli imeisha.
Mchezo unaofuata ni siku ya Jumamosi dhidi ya Gaborone katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Unaiona wapi Simba yako kuelekea katika mchezo huo?
Kama refa atakuwa haki, atachezesha vizuri, Simba anafunga. Refa akinyoka, tunafungwa.
Yaani Simba anafungwa katika mchezo wa Gaborone?
Gaborone hao, refa akinyoka hivi, Simba inafungwa.
Kwa nini ifungwe?
Timu hamna pale. Sikiza, wachezaji ni wale wale wa mwaka jana. Niambie mchezaji wa mwaka huu ni yupi ambaye anaweza akabadilisha kitu zaidi ya Lucien Deloki? Mwingine nani?
Wa mwaka huu?
Yule Nabi Kamara akapiga pesa sasa hivi nani yule Sikante. Hamna watu, mchezaji ni wa mwaka jana. Simba ni ya mwaka jana ile. Ndio maana nakwambiaje, akitokea mchezaji mwingine atakaye kuwa na kiwango bora zaidi ya Mpanzu, mimi nakupa milioni 10 pale Simba.
Akitokea.
Akitokea msimu huu. Kwa sababu gani? Simba ni ya mwaka jana, na ile Simba ikikutana na refa aliyonyoka tutoboi.
Kwa mantiki hata mchezo wa Jumamosi unaona kabisa mnapoteza.
Kama refa atanyoka,
Ila Lespa asiponyoka,
Simba tunashinda.
akinyoka
Tumefungwa.
mlifika fainali.
Marefa alikuwa na makona kona, VAR zilikuwa zifanyi kazi, mara zinazimwa, kalienda kakarudi.
Ni lini utaona Simba nzuri?
Baada ya misimu minne
Ndio utaiona Simba nzuri. Maana kuna mtu atabadilika kutoka Mo kuja mwingine.
atabadilika kwanza Mangungu, atakuja kiongozi mwingine ambaye atampressure Mo, ataweza kuhoji bodi ya wakurugenzi kwa nini mwenyekiti anatoka upande wa mwekezaji. Mambo yaani akipatikana huyo mwenyekiti, Simba bingwa
Umekuwa Simba muda mrefu sana. Kiongozi gani ambao ukimwangalia unatamani sana awe siku mwenyekiti wa Simba?
pale. Katika wale waliokuwepo si wale
Ndani ya Simba kwa unavyofahamu au bado huoni?
sioni.
Kwa mantiki wa Simba itakuwa nzuri milele na milele.
Kwani imekuwa nzuri lini? Mimi kwanza nimeanza Simba, nisikilize nikwambie, Simba ilikuwa nzuri kipindi ambacho Yanga hawako vizuri. Yaani uimara wa Simba uliletwa na Yanga mbovu. Yanga alivyojipata Simba si ile pale imedrop.
Ipo siku labda Yanga nao wanaweza wakapoteana.
Aha, kwa hiyo ili Simba awe vizuri ni Yanga apotee. So Simba akashindane na Yanga. Yaani Yanga awe vizuri, Simba awe vizuri, alafu Simba hawezi kumbiti Yanga. Uongo, watu wewe hawezi wale watu.
Tunaona timu nyingi MCHOME, Azam yuko vizuri, Singida Black Stars yuko vizuri. Kwa nini unamwangalia Yanga ndo anaweza kumbiti Simba, lakini sasa hivi unaona kila timu zikifinancial wako vizuri vizuri kiasi.
Singida ana uwezo wa kuifunga Simba home and away kama refa atanyoka.
Singida hii ya Wakongo kina Chama.
Ubaya ubwela. Ukiwa hamna mambo ya ubaya ubwela, Singida tutoboi.
Kumbe mlikuwa mna maana kuja na ubaya ubwela.
Ubaya ubwela sikunua marefa tu, kuna kingine. Marefa tu wale njaa kali. Na najiuliza bodi ya ligi sio wanawalipa hela kidogo, I don't know kwa kweli.
Watu wanasema semaji lenu la CAF kila siku anazidi kunyong'onyea. Tulimuona katika uwanja Benjamin Mkapa nao ulimuona alinyong'onyea kweli kweli.
Alisema tuwezi kuvaa jezi mpya afu tukafungwa na Yanga. Anaongea.
Sasa mbona nini unanichanganya wewe unafurahia MCHOME?
Anachekesha, yani anachokiongea na kinachotokea uwanjani tofauti, anagundu.
Kuna anastahili kuapisha.
Aondoke tu. Msemaji hujui hata, unajua sikiza kwambie, usemaji sio kuimba kutuimbia imbia taarabu, kutupa tupa mipasho. Unapokuwa msemaji hakikisha unaizungumzia timu yako unayoiona.
Kwa hiyo hichi ambacho anafanya Ally Kamwe, nyinyi mnaskani jezi, wenzao wanaskani wanapata matokeo.
Kipi bora? Kuskani jezi ikasoma Diadora na wanaoskani matokeo, nani bora?
Wanaoskani matokeo.